Mungu tuliye naye mahali hapa, yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Yote haya matunda matatu yananena mema. Ndio maana Yesu alisema katika amri 10, amri iliyo kuu ni moja, alisema ni upendo. Manake alimaanisha kwa lugha rahisi kutenda mema. Kama wewe moyo wako umebeba upendo, unatenda yaliyo mema, huwezi ukamchukia mtu. Naomba mnielewe, mimi ni mtume niliyetumwa. Lengo na kusudi ni kubadilisha aina ya ibada. Zaidi ya miaka 2000 ibada zilizokuwa zinafanyika hazikuwa na matokeo. Ni kwa sababu damu iliyomwagika msalabani haikutenda kazi, na kama walitoa sadaka haikuambatana na damu ya Yesu ambaye ni Kristo leo hii. Kwa na kuomba mtu wa Mungu, sadaka yako ibebe roho, ibebe moyo wenye tunda linaloitwa upendo. Ukishaitoa utaona matokeo. Kwa nini? Kwa sababu damu iliyoko mahali hapa ni bomu la nyuklia. Kumbuka nimetangulia kusema kuna mtu alikuendea kwa mganga wa kienyeji akatoa sadaka ya yule ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku. Lengo na kusudi ni damu ilikuwa inatafutwa. Manake hapo ulipo mateso unaopitia, umefungwa, umelogewa kwa damu ya hao wanyama. Damu ya hizo madhabahu haineni mema. Ndio maana leo tunasema umelogwa, umefanyika uharibifu kwenye ndoa yako, umefanyika uharibifu kwenye biashara yako, umefanyika uharibifu kwenye afya yako. Huo uharibifu uliambatana na damu isiyonena mema, damu ya upande wa pili. Mtu alikwenda kutambika, akaililia miungu. Asili ya miungu, watu wa Mungu, na sadaka zake ni uharibifu tu.